Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Tujiunge na mwandishi wetu Richard Steven akizungumza na mwenyekiti wa wenyeviti wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kuhusu utekelezaji wa maagizo mbalimbali aliyoyatoa mkuu wa wilaya Kinondoni kuhusu kuimarisha hali ya ulinzi na usalama dhidi ya vikundi vya uhalifu wakiwemo panyarodi. Kwako Richard.
Asante sana Juma Kapalatu, kama ambavyo umewaambia watazamaji wetu wa habari za saa kwamba tunazungumza na mwenyekiti wa wenye viti katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Mwenyekiti, tuambie, yapo maagizo mbalimbali aliyatoa mheshimiwa mkuu wa wilaya kufuatia tukio la panyarodi katika baadhi ya maeneo. Tuambie katika eneo lenu ambalo mpo kwa sasa, eneo la Bunju, tuambie hali ikoje kwa sasa na maagizo haya mnayatekeleza kwa namna gani?
Hali ni nzuri. Hali ni nzuri na maagizo aliyotoa mkuu wa wilaya kwa wenyeviti na watendaji kwenda kushirikiana pamoja na jeshi la polisi kuwa kitu kimoja, kuimarisha ulinzi na usalama wa mitaa na kata, wilaya mpaka mkoa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya amesema twende tukaimarishe ulinzi tukiwa na umoja, mtendaji, mwenyekiti pamoja na polisi, kwamba tushirikiane wote kwa pamoja kuimarisha ulinzi, kwenda kuwaibua wale wahalifu ambao wako kwenye mitaa yetu. Wakati mwingine wazazi wanafahamu kwamba mtoto wake anafanya uhalifu, lakini kwa sababu ni mzazi anambeba yule mtoto. Sasa mkuu wa wilaya kaagiza kwamba twende huko kwanza tukaongee na wazazi, tukaongee na wazazi ambao tunajua kabisa hawa wazazi watoto wao ni watukutu, watoto wao hawaeleweki. Amesema twende tukaongee na wazazi, lakini pili amesema twende tukasimamie ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu kikamilifu.
Naam. Kuna swala jingine pia ambalo mheshimiwa mkuu wa wilaya ameligusia, swala la uwepo wa daftari la wakazi ili kuwatambua watu katika maeneo haya. Hili pia nalo mnaliangaliaje, kwa sababu kwa namna moja mpaka nyingine linaweza likasaidia katika kuwatambua watu ambao hawajulikani katika mtaa?
Ili swala la daftari nadhani kwa wale wa zamani wanaweza kanielewa. Nikisema zamani naongelea miaka 80 kurudi nyuma, kwamba hili swala la daftari lilikuwepo wakati ule wa chama kimoja. Lilikuwepo daftari na ilikuwa mgeni hawezi kuingia kwenye mtaa au kwenye shina bila kupitia kwa mjumbe wa shina. Kwa hiyo mjumbe alikuwa anamtambua. Lakini sasa hivi hiki kitu kilipotea, kilikuwa hakuna. Sasa mkuu wa wilaya kaagiza kwamba twende tukaanzishe daftari la wageni. Mgeni anapoingia mtaani lazima ujue ametoka wapi na kwa nini amekuja pale mtaani, huko alikotoka je, ni salama au amekuja kujificha. Kwa hiyo amesema twende tukaanzishe daftari, twende tukaibue wale wahalifu.
Na mwenyekiti, miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa na mapori mengi ni katika maeneo ya Tegeta huko na maeneo ya Bunju. Hilo nalo hamjaliona kwamba huenda ikawa ni sehemu mojawapo ya watu hawa waovu kujificha katika maeneo hayo?
Yote hayo tumeagizwa wale wote wenye viwanja ambavyo hawajafyeka, viwanja vyenye msitu na mashamba. Kama una shamba kubwa lina msitu hujasafisha, huu ndo wakati sasa wa kwenda kuwatafuta hao wenye mashamba waweze kusafisha mashamba yao, kwa sababu mashamba hayo ndo chanzo cha wahalifu kukutana pale. Wahalifu wanakutana hapo, wanapanga uhalifu, wanaenda kufanya tukio. Sasa wenye mashamba wote ambao wanajua hawajasafisha wasafishe mashamba yao. Ni kuimarisha ulinzi, tushirikiane na ulinzi shirikishi. Maana wananchi wengi wanatoa sababu za ulinzi au kwamba walinzi wanachukua fedha hawalindi. Twende tukashirikiane na walinzi wetu ili tuweze kulinda mtaa uwe na amani na uwe salama.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, kwako Juma Kapalatu.
Asante sana Richard Steven. Mwisho wa habari za saa kwa sasa, mtazamaji wa ITV, endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.